Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Abi Kubanga. Bwana Abi Kubanga bwana ametupa dongo na yeye pia upande wa Wasafi. Anadai kwamba sasa hivi kwa jinsi album ya Harmonize inavyozidi kufanya vizuri, basi inawapa stress upande wa pili, na hilo ni kutokana na the way alivyoanza kunotice swala zima la promotion jinsi linavyokwenda. Yani promotion za upande wa pili zimekuwa ni nyingi kweli kweli, yani huku Wasafi bwana wanafanya sana promotion ya ile EP ya Mbosso, na kwa mujibu wa Abi Kubanga amedai kwamba hiyo inatokana na jinsi wanavyozidi kushuhudia mafanikio au maendeleo pamoja na yani mafanikio mazuri, mwenendo mzuri wa album ya Harmonize. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba albamu ile ndani ya wiki tu ilikuwa tayari ina views, sorry, ilikuwa ina streams almost milioni 4 Audiomack, na pia vile vile kwa upande wa Boomplay huko ndo ilifanya kuvunja rekodi kabisa mpaka ndani ya wiki 2 ikawa ina streams milioni 30. Hicho ni kitu ambacho kiukweli hakijazoeleka kabisa kuonekana. Hakijawahi kuonekana kabisa hapa Tanzania, na hicho ndo kitu ambacho amekifanya Harmonize kupitia album yake ya Made for Us ambayo ina track 14 mule ndani. Sasa baada ya hayo yote kutokea, sasa Abi Kubanga ndo amenotice hiyo situation kwamba sasa hivi kwa jinsi album ya Harmonize inavyozidi kufanya vizuri, basi moja kwa moja upande wa pili huko wanazidi kuongeza promotion. Sasa hebu msikilize hapa Abi Kubanga alafu tuangalie maoni ya wadau, kwa sababu hii video bwana kiukweli imetrend sana huko mitandaoni. Sasa hivi kila sehemu ambayo unapita obviously lazima utakutana nayo hii. Utakutana na hii video ambayo inamuonyesha Abi Kubanga akiwa anawananga WCB kwa jinsi album ya Harmonize inavyofanya poa ukilinganisha na promotion yake ni ya kawaida tu, lakini huku upande wa EP ya Mbosso promotion ni kubwa, lakini hakuna mafanikio au matokeo makubwa kama the way album ya Harmonize inavyofanya. Hebu msikilize hapa Abi Kubanga.
Unajua bwana, kuna watu kadri wanavyosikiliza album ya Konde Boy wanazidi kuongeza promotion ya EP yao. Kadri wanavyosikiliza Madubwana wanazidi kuongeza promotion ya EP yao. Sasa EP yenyewe sasa ni ya mapiano tupu. Si unajua mapiano hazinaga ufundi. Hata mimi nikiamua kuimba mapiano naimba. Sina ropoka ropoka tu. Anayefanya ufundi kwenye mapiano ni producer au vipi bwana? Msanii anafanyaje ufundi? Na ndio nyimbo wanazozitegemea sasa hivi angalau kidogo ziwabebe ni ya mapiano tupu. Kufanya ngoma za kawaida kama anazofanya Konde sasa hivi zenye uandishi hawawezi. Na ndio maana hata Kontawa ile nyimbo amefikiria akaona hii nyimbo anataka nimtie Konde Boy, lakini nashangaa kipalandezi inamuuma. Sasa inakuuma nini sasa wakati wenu ushapita eh? Wewe fikiri Kontawa ni mpumbavu ule? Yaani achukue nyimbo akamuingiza Asake wa Tandale. Haya bwana, baadaye.
Naam, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Abi Kubanga. Pia vile vile Abi Kubanga bwana amedai kwamba ngoma ambazo sasa hivi wanazitegemea WCB ni ngoma za amapiano, ngoma ambazo kwa mujibu wake yeye mwenyewe Abi Kubanga amedai kwamba ni ngoma ambazo hazihitaji ufundi, ni ngoma ambazo unaropoka tu. Ufundi sana sana ni kwenye beat ambazo zinatengenezwa na producer, lakini kwenye swala zima la uwezo wa kuonyesha, yani swala zima la uandishi, melody na vitu vingine kama hivyo hazihitajiki, yani mtu yeyote anaweza kaimba amapiano, na hizo ndo ngoma ambazo wanazitegemea Wasafi. Na hata ukitazama EP anadai kwamba Abi Kubanga hata ile EP imebebwa na nyimbo hizo za mapiano ambazo hazina ufundi. Lakini kwa upande wa Harmonize ya albamu yake bwana, ufundi ni mwingi, uandishi ni wa hali ya juu na vitu vingine kama hivyo. Hicho ndo kitu ambacho amekipointi Abi Kubanga, na ndo maana akasema kwamba kutokana na hilo basi jinsi albamu ile ya Harmonize inavyozidi kufanya poa ndivyo na wenyewe pia wanavyochanganyikiwa WCB na kuongeza promotion katika EP ya msanii wao Mbosso Khan, EP ambayo inakwenda kwa jina la Khan ambayo imetoka siku chache tu zilizopita. So hicho ndo kitu ambacho kimejitokeza huko mitandaoni. Sasa hivi hapa nataka nikusomee baadhi ya comments ambazo zimejitokeza baada ya Abi Kubanga kuposti na kusambaza au kusababisha video hii kusambaa huko mitandaoni.
Unajua bwana, kuna watu kadri wanavyosikiliza album ya Konde Boy wanazidi kuongeza promotion ya EP yao. Kadri wanavyosikiliza Madubwana wanazidi kuongeza promotion ya EP yao. Sasa EP yenyewe sasa ni ya mapiano tupu. Si unajua mapiano hazinaga ufundi. Hata mimi nikiamua kuimba mapiano naimba. Sina ropoka ropoka tu. Anayefanya Ufundi kwenye mapiano ni producer au vipi bwana? Msanii anafanyaje ufundi? Na ndio nyimbo wanazozitegemea sasa hivi angalau kidogo ziwabebe ni amapiano tupu. Kufanya ngoma za kawaida kama anazofanya Konde sasa hivi zenye uandishi hawawezi. Na ndio maana hata Kontawa ile nyimbo amefikiria akaona hii nyimbo anatakiwa nimtie Konde Boy, lakini nashangaa Kipalandezi inamuuma. Sasa inakuuma nini sasa wakati wenu ushapita eh?
Naam, so tukicheki hapa baadhi ya maoni ni kwamba kuna mtu hapa amekuja anaitwa William Loserian anasema kwamba bwana, kiukweli hawamuwezi kabisa Konde Boy, ana akili sana, Mungu amemjalia kipaji kikubwa sana, yaani watu karibia watano wanapambana na mtu mmoja na anawatoa jasho. Hii ni aibu sana, Konde Boy yuko moto. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja, huyu hapa anaitwa Jabu Stam amesema kwamba bwana, tuseme tu ukweli, lakini amapiano kweli mkojani. Nagwa pia akatoa bonge la mapiano. Yani amesema kwamba kusema ule ukweli, kitu ambacho amekizungumza Abi Kubanga kinaweza kikawa kina make sense kwa sababu mapiano kweli hazihitaji ufundi, na hata watu ambao sio wasanii au hawana experience katika mziki na wenyewe pia wametoa mapiano na imefanya vizuri. Hapa amemtaja kama vile wakina Mkojani na wenyewe pia wametoa mapiano yao na ni bonge moja la ngoma. Kuna mtu hapa anaitwa Fatuma Akitutuma amesema kwamba bwana, hata mimi pia nimechoka sana hizo amapiano kabisa, wananikera maana wamekuwa ni wachawi weusi hawa. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, huyo Kipalandezi ndio zake uwaga, huwa jiwe likimgusa anaweweseka vibaya mno kabisa. Konde anajua kweli kuwachezea swichi zao bwana. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka comment ndefu sana, nadhani nikimaliza hii kuisoma inaweza hii video ikawa hata dakika 14. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Fabi Story 72 amesema bwana, ndugu zake na Kabila wameanza. Okay, ngoja tuishie hapo. Kuna mtu mwingine amesema huyo ndo Asake wa Tandale hana jipya. Kuna mtu mwingine anasema hivi, mbona uchawa wako haukulipi? Kuna mtu hapa anasema bwana, Asake wa Tandale ndio nani? Huyo anaitwa Zakaria 1595. Je, unavyohisi kwamba Asake wa Tandale ni nani? Bwana, lakini hivyo ndivyo maoni ya watu yalivyo. Comment ni nyingi sana, lakini wewe pia ukiwa kama mdau wa mziki wa Bongo Flava unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Abi Kubanga. Je, unaafiki, unaungana naye, unakubaliana na kitu ambacho Abi Kubanga amekizungumza kwamba mziki wa mapiano ni mziki ambao hauna ufundi, hauhitaji ufundi bwana, na pia vile vile ndo maana na huo ndo mziki ambao sasa hivi umebaki kuwabeba pale WCB, na ndo huo mziki ambao unautegemea. Lakini kwenye upande wa nyimbo hizi za kawaida Harmonize anawakimbiza. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.